Salama kabisa, habari za kwenu?
Safi kabisa. Hongera na mazoezi tumeshuhudia hapa.
Asante sana.
Marathoni za Ligi Kuu Tanzania Bara zimekuwa ngumu sana Ahmed, lakini bado nafasi ya Simba Sports inaonekana kuwa wazi hasa katika michezo ambayo imebakia ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa wakati huu?
Tunaendelea na ushiriki wetu wa Ligi Kuu ya NBC na tunajiandaa hivi sasa na mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union pale Arusha tarehe 1, na maandalizi yetu ni kwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Tunafahamu haitakuwa nyepesi kutokana na ubora wa Coast, lakini matokeo ya kwanza ambayo tulipata katika raundi ya kwanza dhidi ya Coast yanatupa pressure na kutuongezea umakini mkubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya wao. Kwa hiyo mbio bado zinaendelea na sisi kwa upande wetu nafasi bado ni kubwa ya kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu, na kupitia mechi hii ya Coast tunakwenda kuanza rasmi kampeni yetu ya mechi 10 za mwisho ambazo tunatakiwa kuchukua alama 30 kwa ujumla wake.
Sawa. Coastal Union ni mpinzani ambaye kwa mara kadhaa mmekutana naye na mkipata alama tatu, lakini mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza mlipata sare mkiwa nyumbani 2-2. Magoli ambayo mashabiki wengi wa Simba walitafsiri kama ya kutokuwa na umakini kwa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports. Hili limepangwa vipi?
Tunafanya maandalizi kwenda kucheza mchezo huo. Tunafahamu haitakuwa nyepesi kutokana na ubora wa Coast, tayari nimeshaueleza, na sisi tunafanya maandalizi makubwa, kwanza tukiwa na malengo ya kwenda kupata ushindi katika mchezo huo, lakini pili tukifanya maandalizi kwa kufahamu ugumu na umuhimu wa mchezo wenyewe huo. Ukiachilia mbali matokeo ya raundi ya kwanza ambayo yalikuwa mabaya kwa upande wetu, lakini vile vile ubora wa Coast unatufanya sisi tufanye maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo huo, na kama haitoshi mahitaji yetu ndiyo ambayo yanatuongezea chachu ya kufanya maandalizi makubwa kuelekea mechi dhidi ya Coastal Union. Hautakuwa mchezo mwepesi hata kidogo kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini vile vile na yeye Coast kuna kitu anakipigania, kuna malengo ambayo anapigania. Kwa hiyo anatimiza vipi malengo yake? Ni kwa kucheza na kupata ushindi mbele ya Simba. Kwa hiyo kwa hivi sasa ligi ilivyo, kila mtu anacheza kwa malengo. Hakuna timu ambayo inacheza tu ili mradi kukamilisha ratiba. Kila timu inacheza kwa malengo na hivyo inafanya round ya pili hii kuwa na mechi ngumu kweli kweli. Lakini sisi tuna introduce kampeni yetu rasmi. Katika mechi yetu dhidi ya Coast tunaanza kampeni ya kutafuta alama 30 katika michezo 10 ambayo imesalia.
Katika michezo mitano iliyopita dhidi ya Coastal Union, Simba mmeshinda mchezo mmoja tu, mengine ni sare sare. Pengine Coastal Union hawapi pressure kutokana na jinsi ambavyo mmetoka kusare na Azam, ukaona tena huko kuna wakati mgumu tena ambao mkakutana nao.
Na wengine wanasema kwamba hivi sasa undugu umekufa nyinyi na Coast Union.
Hatujawahi kuwa na udugu na Coast, labda jezi zinafanana wote nyekundu na nyeupe, lakini Coast anabaki kuwa Coast na Simba tunabaki kuwa Simba Sports Club. Ni mechi ngumu, labda tena narudia tena hii kwa mara ya tatu. Ni mechi ngumu, ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu. Sio ngumu kwa sababu ya historia, ni ngumu kutokana na ubora aliyokuwa nao mpinzani wetu. Raundi ya kwanza pamoja na kwamba alikuwa bado anajitafuta, lakini alifanikiwa kupata mabao mawili mbele ya Simba Sports Club katika uwanja wetu wa nyumbani. Mechi hii ambayo tayari ameshazoeana, tayari vijana wake ama wachezaji wake wameshakaa zaidi ya miezi 6 pamoja, maana yake wanakwenda kuzalisha mechi ngumu dhidi ya Simba. Kwa hiyo lazima kila mtu atambue ya kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu pale Arusha dhidi ya Coast, lakini sisi tunayo imani na matumaini makubwa ya kupata ushindi dhidi ya Coast tarehe 1 mwezi wa 3.
Semaji, mchezo dhidi ya Azam inaonekana kuna baadhi ya wachezaji wao wamepata majeraha, Che Fondoh Malone na wengineo. Hali ilivyo sasa kwa wachezaji hao, bado wana majeraha ama nini ambacho watabibu wa klabu ya Simba wamezungumza?
Ya Che Malone Fondoh alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, pamoja naye Musa Pinpin Camara alimaliza mchezo lakini hakuwa sawa sawa sana. Wote wamefanyiwa vipimo na tunasubiri majibu. Hata hapa daktari Hayupo mazoezini, yuko hospitalini huko kwa ajili ya kushughulikia vipimo, na kama kuna madhara makubwa ameyapata Che Malone Fondoh, basi aanze matibabu kwa mara moja. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kinachoendelea kwa upande wa afya wa Che Malone tutakuja kuwajuza punde tu mara baada ya kupata taarifa kutoka hospitalini. Wengine wote waliosalia wako vizuri, hakuna yote ambaye ana changamoto, wote wako timamu na leo wamerejea katika uwanja wa mazoezi na kila mchezaji yuko tayari kwa safari ya tarehe 1 mwezi wa 3.